Wakulima wa Migori wamehimizwa kukumbatia kilimo kinachozingatia hali ya hewa ili kuhakikisha usalama na utoshelevu wa chakula. Wito huo ulitolewa na gavana wa Migori Ochilo Ayacko, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa siku ya pili ya maonyesho ya kilimo yaliyofanyika katika uwanja wa maonyesho ya Lichota, kaunti ya Migori.
Huku mabadiliko ya hali ya tabia nchi yakiendelea kuhatarisha usalama wa chakula duniani, gavana wa Migori Ochilo Ayacko amewahimiza wakulima wa kaunti ya Migori kuanza kutumia mbinu za kilimo zinazozingatia hali ya hewa. Akizungumza katika maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Migori, Gavana Ochilo alisisitiza umuhimu wa mbinu hiyo ya kilimo katika kuhakikisha uzalishaji endelevu wa kilimo na kupambana na athari mbaya ya mabadiliko ya hali ya hewa.
So as a county, we have adopted climate smart agriculture, and the practices under this is to ensure together with our farmers that we do a few things in a very smart way.
Ili kuwasaidia wakulima, serikali ya kaunti ya Migori imekuwa ikiwapa mbegu bora zinazostahimili ukame kwa mazao ya mahindi, maharagwe, mtama na mpunga pamoja na samaki wadogo ili kuimarisha ufugaji wa samaki. Juhudi hizi zinalenga kuhakikisha upatikanaji wa chakula cha kudumu licha ya changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa yasiyotabirika.
Migori County as a county is among the 8 counties that can supply maize in this nation, and we are importing maize currently. So we are providing our farmers with the maize seeds, bean seeds, sorghum seeds, sunflowers, rice seeds, and finger millet, among other seeds that we provide them with.
Gavana Ayacko vilevile alibainisha ushirikiano unaoendelea kati ya kaunti na washirika wa maendeleo ili kuanzisha mifumo midogo ya unyunyiziaji maji na teknolojia ya uvunaji maji ya mvua. Anasema ubunifu huu unalenga kuwawezesha wakulima wadogo wadogo na kuhakikisha uzalishaji wa chakula unaendelea hata wakati wa kipindi cha ukame.
I have recruited the 280 agripreneurs in the county to provide extension services to our farmers. Farming and climate smart agriculture requires knowledge, and without agripreneurs, we would have been unable to build capacity and give skills to our farmers for better productivity.
Kaunti ya Migori ni miongoni mwa wazalishaji wakuu wa mahindi nchini Kenya, na Gavana Ayacko anaamini kuwa kukumbatia mbinu za kisasa kunaweza kuongeza kwa kiasi kikubwa mavuno. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.